Nilidhani ni mimi tu, kumbe na wewe hata ulishawahi kujiuliza ni kwa nini baadhi ya wachezaji tumekuwa tukiwashuhudia uwanjani soksi zao zikiwa zimechanwa chanwa. Mimi naamini ya kuwa hakuna kampuni yoyote ambayo huwa inatengeneza soksi alafu zile soksi zinakuwa zimechanwa kama hivyo. Maana yake ni kuwa wao ndio wanakuwa wamezichana. Karibu tujifunze wote kwa pamoja, wewe mpenda michezo, wewe ambao unaupenda mpira wa miguu. Haya ndio mambo ambayo umekuwa ukiyashuhudia uwanjani lakini unakosa majibu yana maana gani. Karibu tujifunze kwa pamoja katika Noni ya Wolfs Sports Media. Jina langu ni Florence Renatus, nitakuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uondoke na knowledge kuhusiana na jambo kama hili.
Kwani kuna kampuni ambayo hutengeneza soksi zikiwa zina matobo au zimechanwa chanwa kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wachezaji soksi zao zilivyo? Jibu ni hapana. Sasa kwa nini wachezaji huwa wanafanya kitu kama hichi? Karibu katika Noni Wolfs Sports Media. Jina langu ni Florence Renatus na hichi ndicho ambacho tutaweza kujifunza hii leo katika kujua vizuri mpira wa miguu. Imekuwa ni kawaida kuona baadhi ya wachezaji wakiwa wamevaa soksi ambazo zina matobo, jambo ambalo watu wengi wameshindwa kuelewa maana wachezaji kufanya jambo kama hilo. Jibu sahihi ni lifuatalo. Soksi ina asili ya kubana mguu kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye kijimbi hapa, na hivyo basi kutokana na hiyo asili ya kubana mguu, wachezaji wengi wamekuwa wakiamini ya kuwa soksi inasababisha majeraha kwenye vifundo vya mguu kwa sababu ifuatayo: kugandamiza mzunguko wa damu kwenye maeneo ya chini ya mguu, na hivyo maeneo hayo kukosa mzunguko bora wa damu na kupelekea kuwa kwenye hatari ya kuumia hata kama hawajaguswa au wakiwa kwenye purukushani laini za uwanjani. Hivyo basi wachezaji wanaamua kukata soksi zao ili kurahisisha damu kupita kwa wepesi kuelekea kwenye maeneo ya chini ya mguu na kupunguza hatari ya kupata majeraha. Nafikiri kufikia hapo utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo kama ulikuwa unapata kigugumizi cha kuelewa mchezaji kwa nini anatoboa soksi zake, nafikiri kufikia hapo utakuwa umenielewa vizuri. Jina langu mimi ni Florence Renatus.
Nafikiri umejifunza na umeenjoy. Haya, nawe nenda ukawafundisha watu wengine na uwakaribishe Wolfs Sports Media ili tuweze kujifunza mambo mengine ambayo yatafuata. Mambo kama hayo utaendelea kuyapata hapa hapa tu Wolfs Sports Media. Karibu tujifunze, karibu tujue vizuri mpira wa miguu, tuache kuwa tunapiga mbambamba. Asante kwa wakati huu, kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kulike video hii.